الذين خلوا من قبل. وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ووالد وما ولد.
ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
ينقلب إلى أهله مسرورا. وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره
فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق.
حسبك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Sheikh Maulid Salum Kidebe, Sheikh wa wilaya hii ya Ubungo, na hapa tuko katika kata ya Saranga ambayo leo kulikuwa na mashindano ya Qur'ani hapa ya kata, imekwenda vizuri mashallah. Wito wangu katika haya na mengineyo, wazazi wanatakiwa wasimame imara kuhakikisha watoto wao wanapata elimu ya dini kisawasawa, lakini pia walimu watengeneze mitaala mizuri ambayo itawasaidia watoto kufanya vizuri mashuleni, kufanya vizuri katika dini na katika jamii. Na tusipofanya hivyo tutakuwa tumefeli, kwa sababu elimu ya dini ndiyo ambayo inatuondoshea wakabaji mitaani, watu wa ovyo ovyo mitaani. Kwa hiyo kwa ajili hiyo elimu ya dini iwe ndio kipaumbele chetu, na hii tuende nayo sawa sawa, tuende nayo kweli kweli. Na mashehe wote wa kata zote natoa wito kwao wafanye kama hivyo walivyofanya hawa kina Shekhe mzuri wa kata hii ya Saranga, wamefanya vizuri sana. Manake ilikuwa leo kuna mashindano ya Qur'ani na hapa ndo tumetoka kutoa zawadi na jambo limekwisha vizuri. Kwa hivyo tunawahimiza na wengineo waingie wivu waweze kufanya kama hivi na zaidi ya hivi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Abdallah Mustafa Mzuri, Sheikh wa kata ya Saranga. Leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulikuwa tuna mashindano ya Qur'ani kwa ngazi ya kata. Mchakato wake ulikuwa ni mkubwa na ulikuwa si mwepesi. Jumla ya madarisi ambazo tulizokuwa nazo katika kata Saranga zinafika 40. Kwa hiyo ilibidi kila madarasa tuifikie, kila madarasa tuende, alimradi tukaweze kufanya usaili wa vijana Hatimaye tukawapata vijana takriban 50. 50 hao leo ndio ilikuwa siku sasa fainali kuingia katika mashindano ya Qur'an. Alhamdulillah, mashindano yamekwenda vizuri, mashindano yamefana, lakini kikubwa hakuna kitu ambacho chenye maendeleo kikakosa changamoto, na miongoni yawezekana changamoto, yawezekana labda zawadi kwa labda chache au ndogo, lakini tunaomba kwa kupitia fursa hii, kwa kupitia mashindano haya ya Qur'an, na nia yetu sio kuishia leo, kila mwaka mashindano hayo yapo. Basi kwa wale ambao wataona jambo jema kushirikiana nasi katika kuandaa mashindano haya yaweze kukamilika kwa uzuri, yaweze kupendeza. Yakipendeza mashindano ndio kupendeza kwa Qur'ani. Tunawaomba kuwafungulia milango tuweze kuwasiliana, alimradi mwakani tuweze kufanya mashindano yaliyokuwa mazuri. Alhamdulillah, tunamshukuru Sheikh wetu wa wilaya Sheikh Maulid Salim wa Kidebe, tulikuwa naye mwanzo hadi mwisho na kufikia hapa yeye amefunga mashindano haya hadi mwakani. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina naitwa Ramadhani Baraka Buzanie, ni mwalimu katika Madrasa Nuri iliyopo Kimara King'ongo. Kwanza napenda kutoa shukurani za dhati kwa viongozi wetu wakiwemo Mufti na Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam na pia shehe wetu wa wilaya Sheikh Maulidi Salim Kidebe. Mwenyezi Mungu awape siha njema, awape busara katika uongozi wao, pia awape umri mrefu tuendelee kunufaika, na vile vile bila kusahau walimu wa madrasa wote ambao wameshiriki katika mashindano haya. Pale ambapo kwenye mapungufu sisi kama walimu tumeangalia, ni muda ambao tujiangalia ni wapi tumekosea, ni wapi ambapo tutengeneze. Kwa hiyo ni fursa kwetu, na vile vile bila kusahau shukrani za dhati kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na ampe busara kuongoza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na vile vile tunasema changamoto zipo nyingi sana katika kufundisha madrasa. Pengine watoto muda wanakuwa ni mchache kupatikana madrasa, pengine tunatumia muda ile magharibi au muda saa 12 watoto kuja kuwafundisha. Pengine madrasa zingine hazina umeme, mazingira sio rafiki ya kuwasomeshea watoto Qur'ani, pengine watu hawana majuzu, mazingira yale sio rafiki. Tunaomba watakayeguswa na hili basi waweze kutuangalia sisi walimu wa madrasa na mazingira ambayo tunawasomeshea sio rafiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Samir Ramadhani Yondu, nasoma katika Madrasa Tauba Islamic Center. Namshukuru Shehe wa kata kwa haya mashindano ya Qur'an. Mwaka mwingine naomba alete tena mashindano kama haya na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sisitiza sasa watoto wenzio wapende kusoma Qur'an. Twende.
Nasisitiza watoto wenzangu nao wajitahidi katika kusoma Qur'ani, hasa katika mwezi wa Qur'an, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Ndio umesema hivyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kushukuru kwanza, mimi naitwa Halima Bakari, ni mshiriki wa juzuu ya kwanza na nimeshinda mshindi wa tatu.
Mimi hiyo aliyosema NEC ndio ikiwa kwa hivi Ramadhani angalau jamani, alafu mniombea dua, sio kama mniombea dua ili niendelee kuwa kiongozi, ili niendelee kuwatumikia watu na nifanikiwe zaidi, na inshallah kama mwaka kesho atakuwepo Sheikh Fulani, Sheikh Mzuri, naomba unipe taarifa mapema ili niweze.
Napenda kuwasisitiza wenzangu, wanafunzi wenzangu, tusome Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani ili kuepuka yale ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi na tujihusishe na yale ambayo Mungu anayapenda. Kwa hadha, assalamu alaikum.